Karibu mtazamaji, nikujuze alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Agosti mosi 2017. Nina magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Jamhuri, gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Bingwa mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasomeka timu za makinikia uso kwa uso Ikulu. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Majaliwa aagiza vigogo 12 Mbeya wakamatwe, ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. ADFB kutoa mkopo nafuu Tanzania. Meneja tume ya uchaguzi Kenya kutwa amekufa. FIFA bariki uchaguzi mkuu TFF, ni habari kubwa zilizoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini katika kurasa za ndani, ukurasa wa ndani umeandika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, maji safi sasa kupatikana nchi nzima, Tanzania Kuwait kushirikiana majanga ya moto, ni habari nyingine pia iliyoandikwa ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Uganda Tanzania kushirikiana umeme, jela miaka 5 kwa kuiba ng'ombe wa baba yake, mahakama kujengwa kila kata, habari zilizoandikwa ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na habari picha inamuonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizindua mpango mkakati wa Water Aid Tanzania 2016-2021 Dar es Salaam jana, akiwa pamoja pia na waziri wa afya Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa maji na umwagiliaji Engineer Gerson Lwenge na mkurugenzi wa Water Aid Tanzania Dr. Ibrahim Kabole. Ni tukio lililofanyika hapo jana. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa tatu asubuhi ya leo. Gazeti la Majira, habari kubwa inasomeka CHADEMA wabadili gia kwa Rais Magufuli, ni baada ya kudhibitiwa kufanya mikutano ya siasa. Sasa utendaji wa serikali ya Rais Magufuli kuanikwa kila mwezi. Mbowe aanza kwa kuchambua hali ya uchumi. Serikali yaagiza walemavu wajengewe vyoo maalum, ni habari nyingine kubwa ukurasa mbele wa gazeti la Majira. Mazungumzo kuhusu makinikia yaanza da, vijiji vyote kuunganishwa na umeme ifikapo 2021 ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Gazeti la Jamhuri lenyewe linaongozwa na habari inayosomeka Magufuli awanyoosha, sasa anza kutumbua mawakala wa ushuru, Max Malipo wenzake atia kitumbua chao mchanga. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri. CUF wanabemenda demokrasia, habari nyingine pia iliyopewa uzito kwenye gazeti la Jamhuri. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasomeka CHADEMA wachambua uchumi serikali ya JPM, Akashi yatuma wajumbe 13 kujadiliana na serikali, ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Bilionea Seti aangaliwa afya hospitali ya Amana. Mamea wawili CHADEMA wamwangukia Magufuli. Naibu mkurugenzi tume ya uchaguzi Kenya uawa, ni habari nyingine zilizoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, ikianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari ya kimichezo inayosomeka FIFA yabariki uchaguzi TFF, Yanga kufunga usajili kwa kishindo, ni habari nyingine ya kimichezo iliyopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira ukurasa wake wa michezo unasomeka mchezaji asiyepimwa hachezi ligi, yasema TFF, yapunguza ada ya usajili wa wachezaji wa kigeni. Malinzi Mwesigwa Aveva Kaburu, ngoma bado ngumu, kesi yao yaahirishwa, warudishwa tena rumande. Manula kujiunga na kambi ya Simba leo South, ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Majira. Gazeti la Jamhuri ukurasa wake wa michezo unasomeka wataja dawa ya kukuza soka, mtunzi wa nyako nyako hatunaye tena, ni gazeti la Jamhuri ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo unasomeka mafanikio Samatta Msuva waliamsha Dude, Karia sasa kupimwa vinasaba, Okwi amwahidi Omog mabao ya kutosha msimu ujao. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Tukikamilisha na gazeti la Bingwa ukurasa wake wa michezo wa mbele, ni gazeti mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele unasomeka wakikukosa akachinje.